Taarifa fupi ya ujenzi wa nyumba ya mganga 2 in 1 kijiji cha Kapemba hadi Januari 2023. Utangulizi. Ndugu Mheshimiwa, tunashukuru kwa kufahamisha kuwa mwaka jana mwezi Machi tulipewa fedha na Mheshimiwa Rais Jamhuri ya Tanzania shilingi milioni 50 kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya mganga 2 in 1. Hatua ya ujenzi hadi sasa, mradi upo katika hatua ya umaliziaji wa msingi, malumalu baadhi ya maeneo, rangi baadhi ya maeneo na kuweka PVC. Mradi huu wa kijiji cha Kapemba uliopo kata ya Mishamo ulianza kujengwa mwaka 2017 kwa mfuko wa jimbo pamoja na nguvu za wananchi. Mradi huu mpaka sasa upo katika hatua ya umaliziaji. Mchanganuo wa fedha. Mradi huu wa zahanati mpaka sasa umetumia fedha kiasi cha shilingi milioni 18,744,700 kwa mchanganuo ufuatao. Mfuko wa jimbo ulitoa shilingi milioni 9. Halmashauri ilitoa shilingi milioni 3 na nguvu za wananchi milioni 6,744,700. Pia mbunge wa viti maalum Mheshimiwa Anna Lupembe alichangia mifuko 105 ya simenti. Tunaiomba serikali tuunge mkono katika hatua iliyobaki ili mradi uanze kutumika.
Hebu mwangalia nani afisa mipango hapa na mzee hapa, tusaidie kuchakata. Tutakapokuwa tunafanya majumuisho tuone hivi hatuweze tukatafuta hela mahala popote kuja kukamilisha angalau vyumba viwili vya kazi za kimsingi, tupate na ceiling board papendeze na choo na nini na kadhalika, kwa sababu tuna vyanzo vingi vya mapato. Kama kweli tumejiweka kwenye bajeti kwamba tunategemea bajeti ijayo kuanzia Julai tutakuwa tumepata shilingi milioni 40, tunaweza tukatafuta hata popote kwenye vyanzo vingine. Kuna 10% za hewa ukaa na nini na kadhalika, tukipata hata milioni 20 zile zitusaidie na nini, au milioni 10 zile zikisimamia vizuri, nafikiri inaweza ikatusaidia.
Au katika maandalizi ya bajeti kuna timu ya O&OD ilipita maeneo yote, na hapa nafikiri ilipita kutambua majengo yote ambayo hayajakamilika. Kwa hiyo na hili jengo nalo tulilichukua pamoja na ile nyumba ya mganga, na hapa tumetenga milioni 40 kwa ajili ya ukamilishaji kwenye bajeti ya mwaka wa fedha unaokuja. Kwa hiyo liko kwenye bajeti kupitia mapato ya ndani.
Ujenzi wa mradi wa maji wa vijiji vya Isenga, Ifumbura na Kapemba unatekelezwa kwa gharama ya shilingi bilioni 1,333,969,566 na senti 79. Fedha hizi ni chanzo kutoka cha P4R.
Kwa niaba ya kamati ya siasa mimi nishukuru. Nilikuwa tuna wasiwasi na kitu kimoja. Tunaambia mradi upo 60%, lakini tunategemea ukabidhi mradi tarehe 2 mwezi wa pili mwaka huu. Mtanisaidia. Ifumbula sina shida, lakini na shida ya Kapemba, alafu na shida na Isenga. Tunapotamka Kapemba maana tunakwenda mpaka Mpinga kabisa kule mijirani na Isumba, maana bado ni Kapemba. Tunapoongelea Isenga maana tunaongelea mpaka mipaka ya Mazwe, mipaka ya Kabanga kule ndiko inaishia Isenga. Muda huu tutakuwa tumekamilisha kwa maana ya Isenga, Kapemba na Ifumbula kwa maeneo yake.
Tulijaribu kuomba kwamba mpaka tarehe 1 mwezi wa 3 huu mradi huo utakuwa ushafanya nini? Ushakamilika kwa ajili ya kufidia huu muda mchache ambao mvua zinaendelea kunyesha. Kwa hiyo tunashindwa kuashumu kwamba mpaka tarehe hiyo tuliahidi mwezi wa pili kutokana na hizi mvua zinavyoendelea kila siku. Huku kwetu Ifumbula mvua zinanyesha kila siku. Hata sasa hivi muda tulionao ina maana unaona hali ya hewa imeshaanza kubadilika. Sio muda mrefu utaona mvua itaanza kunyesha tena. Kwa hiyo kazi haziendelei kutokana na changamoto hizo. Ila tunaamini mpaka tarehe 1 mwezi wa 3 mradi utakuwa umekamilika.
Halmashauri ya kijiji cha Isubangala kushirikiana na wananchi wake pamoja na mheshimiwa diwani waliweza kuibua mradi wa ujenzi wa zahanati ya kijiji cha Isubangala mnamo tarehe 3 mwezi wa 4 2019. Mradi huu uliibuliwa na wananchi na kuungwa mkono na serikali. Lengo la mradi huu ni kuhakikisha wananchi wa Isubangala wanasogezewa huduma ya afya karibu. Mradi huu wa ujenzi wa zahanati ulitengewa kiasi cha shilingi milioni 52. Hadi sasa ujenzi wa mradi huu unaendelea, umegharimu jumla ya shilingi milioni 15 na laki 9. Kati ya hizo shilingi milioni 7 na laki 9 ni nguvu za wananchi na milioni 8 ni fedha kutoka serikalini ambazo zilinunua bidhaa za viwandani, kusafirisha matilio pamoja na malipo ya fundi. Lakini mpaka sasa Jengo letu limefikia usawa wa renta.
Ikikupendeza ukaongezea nguvu maombi yetu tukapata fedha kukamilisha huu mradi, vizazi vyote vitakavyotibiwa hapa vitaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania pamoja na Mheshimiwa Rais ambaye ndiyo kiongozi wetu mkubwa.
Sisi tuna hamu sana na maendeleo, lakini tuna shida sana na miradi hii ambayo mnaiona ya zahanati na miradi mingine ambayo tunaendelea nayo ya mabarabara. Barabara zimechafuka sana. Tumeshapata, tunashukuru sana halmashauri, tumeshapata barabara za kutuunganisha kata kwa kata, lakini bado barabara za kuunganisha vijiji kwa vijiji ni mbaya sana, ni chafu. Mungeenda Kabanga mungeona jinsi barabara zinavyofanana. Kwa ninaomba sana muendelee kutuona ili kwamba muendelee kutusaidia tuendelee kuinua maendeleo. Tuna shida sana ya zahanati. Mmeshaona umbali wa kutoka Irangu kuja Mgasa ni umbali wa kiasi gani, lakini kuna umbali mwingine wa kutoka Irangu kwenda Kabanga ni umbali mkubwa sana. Kwa hiyo watu wetu wanakosa huduma wanapotaka huduma za zahanati, hususan akina mama wanapotaka kujifungua, mara uchungu huwaga unawakamata usiku, mara ghafla, kwa kumfikisha kule unakuta ni shida sana, na usafiri wetu ni wa shida. Lakini zahanati zinapokuwepo vijijini, basi ni rahisi sana hata kwa kutembea kwa mguu au kwa baiskeli, unamfikisha kwa wakati na mama unakuwa umemuokoa. Kwa hiyo tunashukuru sana, tunaomba halmashauri ifanye jitihada ya kuweza kutusaidia tuweze kufanikisha. Sisi uwezo wa kufanya nguvu kwa vile ambavyo tuna uwezo navyo upo, tunafanya kweli.
Zahanati hii katika maboma ambayo nimeyapeleka serikali kuu kuyaombea shilingi milioni 50 na lenyewe lipo. Kwa hiyo kwa nafasi yangu ni lakini vile vile kwa Kabanga tumepeleka milioni 25. Nafikiri hiyo za halmashauri ambazo na wenyewe wako kwenye hatua ya manunuzi. Kwa hiyo sio kwamba mmesahaulika, niwaombe. Halmashauri inatambua, serikali ya wilaya kupitia kwa mkuu wa wilaya tunatambua, lakini sisi kama watendaji napo tunajua umuhimu wa huduma kwenye maeneo ya karibu. Mama mjamzito kumsafirisha kilomita 11 kama una usafiri wa uhakika akiwa ameanza leba, yani ni mara chache kubahatisha uhai wake na wa mtoto wake, kama hakufuata taratibu zile za kuona kwamba uchungu ukikaribia kuanza, yeye anaanza safari. Kwa hiyo badala ya mama kuanza kujiandaa kwa ajili ya kupata mtoto, yeye anajiandaa na safari ya kufika kwenye kituo, wakati hata anaweza akafika hana mahitaji mengine. Kwa hiyo kuna mahitaji mengine anaweza akasahau kwa ule muda. Kwa hiyo kuna umuhimu mkubwa sana. Na kwa hichi kidogo kilichopatikana ni kuombe Mheshimiwa Diwani, wala tusiwakatishe tamaa. Kwa mfuko wa jimbo tulichokipata twende nacho huku tukao tunasubiri kile ambacho tumekiomba.
Tuna mradi hapa Isubangala wa barabara kufungua kutoka Isubangala kwenda Busondo. Tulianza mwaka jana tukafungua kilomita 9 na mkandarasi alikuwa anaitwa Big Day. Lakini pia na mwaka huu tulitaka tuboreshe hiyo barabara, lakini kutokana na kujadiliana na kijiji na mheshimiwa diwani akasema ni vema tukaenda kuifungua tu mpaka mwisho, alafu maboresho yataendelea huko mbeleni. Kwa mkandarasi wa saizi ambaye alipatikana anaitwa Kebana. Kwa hiyo tupo kwenye taratibu za mkataba za kubadilisha kutoka kukarabati hii ya mwanzo tuendelee kufungua mbele kilomita 17 tena, na ili mwakani au mwaka huu ikimpendeza Mungu tumalizie mpaka mwisho Busondo. Kwa mkandarasi aliyepatikana anaitwa Kebana kwa shilingi milioni 171. Inatakiwa aanze kazi mwezi wa 12, lakini tunafanya mabadiliko hayo ili aendelee kufungua mbele. Kwa hiyo muda si mrefu mtamwona anafika hapa kwa ajili ya kuendelea kufungua.
Mheshimiwa Mwenyekiti, hapa ni makao makuu ya kata ya Ipwaga ambapo mradi wa ujenzi wa kituo cha afya unajengwa. Mradi huu ulianza kujengwa kwa nguvu za wananchi ili kutatua changamoto za kiafya zinazoikumba jamii ya Ipwaga. Kaya zilizokusudiwa kuchangia ni 1937 ambapo matarajio ya makusanyo ya nguvu ya wananchi ilikuwa ni kukusanya kiasi cha shilingi milioni 13,559,000 na kaya zilizochangia ni kaya 696 ambapo ni kiasi kilichokusanywa mpaka sasa ni kiasi cha shilingi 5,431,000 sawa na asilimia 35 kabla ya kupokea fedha shilingi milioni 90 za awamu ya kwanza na shilingi milioni 50 za awamu ya pili kutoka serikali kuu. Mradi ulianza tarehe 12 mwezi wa 8 2019 kwa mfumo wa michango ya wananchi chini ya usimamizi wa wahandisi wetu.
Tumetembelea miradi kadhaa. Pale Kapemba tumekagua ujenzi wa zahanati, lakini nyumba ya waganga 2 in 1 yenye thamani ya milioni 50.
Tumetembelea mradi wa maji, mradi mkubwa wa zaidi ya shilingi bilioni 1.3 na visenti. Lakini tumekuja tumetembelea zahanati ya Isubangala iliyoanzishwa kwa nguvu za wananchi, serikali imeweka mkono wake, waheshimiwa wabunge na kadhalika. Tumekuja Mgansa na saizi tuko Ipwaga. Mabilioni mamilioni ya shilingi yametajwa hapa. Hiyo yote ni jitihada ya serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wa CCM wa taifa. Oye! Sisi ndo wasaidizi wake, lakini ninyi ndo walengwa. Sisi tunapita tu, mimi ni mwenyekiti leo, kesho takuwa mwananchi wa kawaida. Kaimu mkuu wa wilaya hapa dasi wangu naye leo ni dansi, kesho atakwenda kwao. Kwa hiyo wanaipwaga, manake hii ni mali ya kwenu. Rais wetu ana dhamira nzuri sana kwa sisi wa Tanzania tunaoishi kwenye nchi yake. Na Ipwaga ni sehemu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana unakuta wataalamu wa aina mbalimbali wapo hapa. Walimu, watu wa afya, watendaji na hali kadhalika, idara zote zipo hapa zinazounda kata. Kwa hiyo hao wote ni wasaidizi wa Mama Samia, ni jeshi la Mama Samia. Sisi hapa ni jeshi la Mama Samia. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi ndo kazi yake kubwa kuhakikisha kwamba ilani inatekelezeka. Tuliiuza mwaka 2020, tukawauzia wananchi yale tuliyowasema chama, wakasema mnatosha kupata uongozi toka ngazi ya taifa mpaka huko chini. Ndio maana CCM inaongoza serikali. Kwa hiyo miradi hii tuienzi, na pale ambapo tutahitajika kutoa michango yetu ili kumsaidia mama, kusaidia serikali, kusaidia jamii, tutoe, kwa sababu nchi ni kubwa na wahitaji ni wengi. Kwa hiyo kesho pia tena tutakuwa na miradi mbalimbali. Tuna miradi mingi sana ya kimkakati. Tunaendeleza miradi ya maji, miradi ya REA na tunashukuru hapa tuna mfumo wa umeme tayari, mko mna nani. Wameshaanza kusuka nyaya kwenye zile nguzo. Na kwenda Mpanda najua mpaka leo wamefika karibu na Bulamata pale, wanasema si Kibaoni pale. Kwa hiyo zinaingia huko. Kwa hiyo kila palipo nguzo maana yake kutakuwa na umeme, na hapa itakuwa ni hivyo. Kwa hiyo watumishi wenzangu wa idara mbalimbali, msitunyanyapae kwamba tuko polini. Yaani mjisikie kwamba Mishamo Tanganyika ni sehemu salama, na mtumishi akija akihamishiwa wilaya Tanganyika wana sikitika la. Lakini akikaa atakapoambia tena kuhamishwa anasema ala, nataka hapa hapa Tanganyika. Kwa hiyo maana yake ni kisiwa cha asali na maziwa.